Shetani anafunga, anataka kufunga uzazi wako
In the name of Jesus. And the devil wants to bind you that for that
ili akunyime raha yako ya baadaye.
your later joy will be withheld, knowing that you'll not,
Anajua atakukuta huko mbele. Anajua anapambana usizae.
that is fighting when you're saying giving birth is a problem, as you have the chance, you're helping the devil knowing his plan is for you not to have children.
Sasa wewe unaposema kuzaa ni shida, wakati nafasi ya kuzaa unamsaidia shetani bila kujua. Mbinu yake ni wewe usizae. Lakini nimekuja kwa jina la Yesu.
But I've come in the name of Jesus.
Kusudi la Yesu ni wewe uzae.
For the will of God is for you to give birth.
Na kusudi la Mungu litasimama kwenye maisha yako.
And the will of God will stand in your life.
Amen.
You will give
Utazaa.
Amen.
birth.
Sema nitazaa.
Say, I will give birth.
Okay, ngoja tumalize.
Let us finish.
Naomba wote ambao ulikuwa ushiki mimba,
Those that you were not able to, you are not able to conceive at all, at all.
ulikuwa ushiki mimba kabisa kabisa, ulikuwa upate mtoto au ulikaa muda mrefu upate mimba, na maisha yako ulijua hutapata mtoto, au uliambiwa huwezi kupata.
You could not conceive. Or you stayed for many years without. And you thought you'll never have a child. Or you were told you cannot conceive.
Lakini baada ya kuhudhuria kliniki hii,
But after attending this clinic,
ni miezi kadhaa hatujakuja, lakini nimehudhuria huko nyuma.
just a few months, you attended.
Sema amen. Hivi sasa ninavyoongea tayari una mimba.
Now as I speak, you're pregnant.
Hamjanielewa. Yaani tayari una mimba.
You're pregnant.
Ulihudhuria na tayari umepokea.
You had attended and you have received.
Naomba usimame.
Please stand.
Ulihudhuria, baada ya maombi Mungu amekufungua, na hivi ninavyoongea tayari una mimba.
You have attended. After prayers, you were delivered. As I speak, you're pregnant.
Una mimba mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne.
Whether you're 1 month, 2 months, 4 months pregnant.
Ulihudhuria maombi na sasa tayari umefunguliwa.
And now you're delivered.
Tayari una mimba hata kama ni ya wiki moja, lakini ni mimba hiyo.
And now you're pregnant.
Sema amen. Simama, njoo hapa mbele.
Stand and come.
Kimbia. Mmemuona Mungu akiwafungua. Mtukuzeni Mungu kwa makofi mazuri. Haya, inueni mikono juu. Alafu achilieni kule, ambia na nyie pokeeni. Pokea mapacha kwa jina la Yesu. Na nyie mna mimba, mnataka mapacha tena?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Amina Maeda. Mimi nimeteseka ndani ya miaka 20.
Miaka 20.
Miaka 20.
Nini? Unatafuta mtoto?
Ninatafuta mtoto ndani ya miaka 20.
Miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Yaani mtoto wangu tarehe 26 mwezi huu wa 10 katimiza miaka 20.
Hujapata mtoto.
Sijapata mtoto.
Nini kimetokea?
Baada ya kuhudhuria hapa kwenye maombi tofauti tofauti, mume wangu ndo aliniambia tuje hapa.
Nani alikwambia uje hapa? Aha.
Tukawa tunahudhuria hivyo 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 hivyo. Baadaye nikaenda kupima nikaambiwa nina ujauzito. Kwa hiyo kwa sasa nina ujauzito wa miezi 5.
Pigia Yesu makofi. Yaani mume wako ndiye alikwambia uje hapa.
Mume wangu nilikuja hapa kushuhudia.
Mkaja naye.
Siku nilivyoenda hospitali tu nikaambiwa una ujauzito, nikamwambia mume wangu hapana, twende tukashuhudie.
Ukaja hapa na mume wako.
Na mume wangu nikaja nikashuhudia, na leo yupo lakini yuko kule nyuma.
Leo hajaja? Yupo. Mwambie hani njoo.
Hani njoo.
Mmekuja wote. Anasema wewe ndio ulimshauri kwamba twende kwa Mwamposa.
Ndo kwenye vyombo vya habari.
Ulisikia wapi wewe? Vya habari. Haya. Sasa ukamwambia mkeo twende. Sasa leo Mungu amewajibu, unasema nini kwa Mungu?
Nashukuru Mungu kwa.
Pigia Yesu makofi. Umefurahi? Mshike mume wako mkono.
Nimefurahi sana.
Mwambie asante kwa kujua hili na kupata ufahamu huu.
Asante kwa kujua hili na kupata ufahamu huu.
Baba, asante kwa ajili ya mwanaume huyu na mkewe. Asante kwa mtoto ambaye walimzaa, na pia asante kwa ajili ya mtoto aliye tumboni. Na achilia baraka juu ya familia yao na maisha yao. Mmebarikiwa. Nenda mkastawi na kuangaza. Mtoto nimekubariki, tutatimiza miezi 9 na kuzaliwa vizuri. Amen. Haleluya. Wanaume wengine baada ya kusema nenda kwenye maombi, twende kwa mganga. Haya, kwa ufupi tu tusikilize huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuambie kwa haraka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu wa Mwamposa.
ameniona.
Ndio.
Nina miaka 22 natafuta mtoto.
Miaka 22. Miaka 22.
Kila sehemu nimekwenda mikoa miwili, mikoa yote Tanzania nimeenda, kasoro mikoa miwili tu ambayo nimeacha.
Miwili tu. Upi na upi ambao hujaenda?
Njia ya kwenda kusini, yani Mtwara, njia za huko ndo sijaenda.
Ndio hujaenda hiyo.
Lakini kukote nimeenda. Sijaipata. Na nikipata haifiki. Nimebeba mimba 10.
Hazikai.
Nina mtoto mmoja tu niliyetangulia. Sasa hivi ana miaka 22. Sijapata mtoto tena.
Umehangaika mikoa yote hiyo.
Amna, niko kwenda nikapata. Mara ya mwisho na mkoa mamangu alitoa 500,000 kwa mganga Kigoma.
Mama yako.
Nikaenda.
Kwani nani alitoa, mama au mume?
Mamangu
Mama anaona mtoto wangu sasa tunaadhirika.
kanipeleka nikaenda Kigoma.
Anapambana kutoa 500,000.
Nimefika Kigoma nikapewa dawa nikaja. Hiyo ndio ikawa mbaya kuliko hata siku zote. Nimefika rafiki yangu jirani pale anaitwa Mama Zai, mke wa Salomo Ngozi, akaniambia Mama Ngazi, nenda kwa Mwamposa.
Akakupa umbea.
Nenda kwa Mwamposa. Nikamwambia kweli, akaniambia kwenda kwa Mwamposa Kawe. Nikamwambia sikujui. Akaniambia nenda mpaka Mbezi. Ukifika Mbezi utakuta kuna gari zipo zinaenda Kawe. Nikafika pale nikaulizia, wakanielekeza nikaja. Nimefika hapo nikashuka nikaja. Nilianza kuja mwaka jana mwezi wa 6.
Aha.
Nimekuja kufuatilia sana nikakuta mbona sipati. Kakaza sana msuli, nikauliza jamani mbona wenzangu mimi sipati? Akasema nenda.
Ukakaza msuli.
Nikakaza msuli nikasema hapana, siwezi kukata tamaa. Mbona wale mama wote wanapata na maana wale ni waongo.
Wote hawa.
Ngoja tu niende. Nikakaza msuli nikaja. Imefika mwezi wa kwanza nikapata mimba.
Mama miezi mingapi wewe? Miaka mingapi?
Miaka 15 na mimba miezi 5.
Una mimba miezi 5 sasa.
Ndiyo.
Miaka 15 hujapata.
Sikuwahi kupata kabisa.
Oh yeah, simama hapo. Haya tuambie na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Fatuma Shamte. Mimi Mdengereko wa Rufiji.
Wewe Mdengereko. Haya tuambie mama.
Yaani mimi toka nilivyoanza ukubwa wangu sijawahi kushika mimba wala kubeba mtoto mgongoni.
Toka ukubwa wako.
Toka ukubwa wangu mpaka umri wa sasa hivi na miaka 45. Sijawahi kubeba mtoto na wala sijawahi kuharibu mimba.
Aha.
Nimekuja hapa mwezi wa 6 kwenye kongamano mwanamke na uzao wake.
Aha.
Mtume ulivyosema mwanamke ambaye mjamzito akae huku na ambaye anataka nani ujauzito akae huku. Nikakaa huku. Pokea nikapokea. Pokea nikapokea. Nilivyorudi nyumbani nikalala siku zote hivyo.
Haya wewe endelea tu. Aha. Nini kimetokea?
Nilipoenda kupima kliniki nikaambiwa mama mjamzito na mimba miezi 4.
Tayari mimba miezi 4. Pigia Yesu makofi. Mdengereko. Yesu anaponya watu dini, hata kama una dini utapona leo. Nyosha mkono juu mama. Baba, nakushukuru kwa sababu unaponya watu wako. Nambariki mwanamke huyu na mtoto aliye tumboni, nimembariki atatimiza miezi 9 na kujifungua salama. Haya. Naona wengine wametoka. Geukieni kule, nataka muwe na picha na mimi. Au hamtaki? Haya, geukieni kule. Haya, inueni mikono, sema tumepokea kwa jina la Yesu Kristo. Na tumebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Tayari. Haleluya. Inua mkono wako juu. Baba, asante kwa ajili ya watoto walio matumboni na wabariki. Ninavunja kila nira na mikono ya giza. In the mighty name of Jesus. Naachilia upako juu ya wanawake hawa kupitia maji haya, kila mmoja na iguswa na tone hili kwa jina la Yesu Kristo, ameguswa na nguvu zako Mungu. Na kila uchawi umeharibiwa na watoto walio matumboni wamebarikiwa na watimiza miezi 9 na kuzaliwa salama. Mikono ya giza na mikono ya udhalimu haitafanikiwa juu yao. Jesus mighty name. Receive it in Jesus mighty name. Maya kata baba baba baba. Jesus mighty. Nyosha tu mikono juu, pokea neema hii in Jesus name. Maya katarababu shindarababu shindarababu. Jesus mighty name. Jesus mighty. Nyosha tu mikono, tulia pale ulipo. Pokea. Jesus name. Jesus. Ukishaguswa na maji, wewe na amani. Pokea neema in Jesus name. Mayo sakata babo, Jesus mighty name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. I bless you in Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus mighty name.
Haya, nyie mlio mbele, geuka rudi kakae. Geuka, geuka, geuka. Usikanyage mwenzio aliye chini. Pita haraka. Kama hujaguswa na maji, nyosha mkono juu. Walioguswa na maji wote. Nenda. Jesus mighty name. Haya, inatosha.